Matokeo ya mtihani wa kidato cha nne au form 4. Jinsi ya kufanya: fungua Google Chrome kwenye simu yako au search engine yoyote ambayo unatumia kusearch internet. Ushagusa hapo kafungua, type neno necta. Necta. Necta itakapofunguka, angalia hapo kushoto kwako tu hapa juu kabisa, gusa hii mistari mitatu. Utagusa hiyo mistari mitatu, ukigusa uje sehemu palipoandikwa results, yani matokeo hapa. Ukigusa result unatafuta form 4, form 4 ni CSEE. Haya hapa utagusa hapo. Okay, itafunguka namna hii. Ishafunguka namna hii, unagusa kwenye link hapo ya mwaka husika. Hapa ni 2024. Tukitaka 23 utakuja utagusa hii link ya 2023. Ukitaka 2022 tena utagusa hiyo link hapo au results link. Sasa tujaribu kugusa kwa hii 2024. Haya hapo. Ukigusa hapo itafunguka. Hizi ni herufi kwamba unataka shule gani. Kama shule yako inaanza na A utagusa hapo kwenye A, kama ni B utagusa hiyo hadi shule ya mwisho. Au option nyingine ni ya kwenda shule hadi shule, unaweza kupita kwa shule moja moja. Ukiona herufi P maana yake ni wale wanafanya PC au Center Private Candidate. Angalia hiyo herufi ya kwanza palipoandikwa P, lakini kwa school candidate imeanza na S. Tunaweza tukaona mfano. Okay, scroll utaona mfano. Mfano hapa Uhuru, shule ya Uhuru hapa imeanza na herufi S. Hii S maana yake school candidate, lakini kwa ile P ni shule yenye private candidate. Sawa eh? Baada ya hapo, kama huja like na kusubscribe channel yetu, ni ukaribishe kufanya hivyo ili tuendelee kupeana update mbalimbali. Siku zimebaki chache, tutakuletea matokeo 2025. Karibu kwa kucomment pia, tutafurahi sana. Uwe na wakati mwema.